Tuko hapa na David Kampista, karibu tuzungumze kuhusiana na namna ambavyo mtazama mchezo wa Young Africans na Medeama, ikiwa ni mchezo wa nne ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans akifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3 na alama 3 kibindoni, akifikisha alama 5 juu ya anayeongoza kundi hilo akiwa ni Al Ahly. Karibu tumsikie yeye kile alichokitazama leo hii, vijana ambao wamepewa nafasi, rotation kwanza ya kikosi wakati ameitazama kwa muda kidogo, hatukumuona Mudathir Yahya Abbas, leo hii ameanza na amefanya wonders kwake yeye. Wakina Farid Musa leo ameingia, Sure Boy kwenye mechi ya ligi ya mabingwa tena anafanya vizuri. Kwake Young Africans leo imebadilika wapi na Medeama wapi walikwama? Devi, vipi?
Fresh, mambo kwema.
Wema. Tukiongea sana tutakuwa tunamaliza. Watanzania uzuri mpira wanaufahamu. Tathmini yako kwa kile ambacho wamekifanya Young Africans hapa, ni mechi za kufufuka, lakini pia ni mechi ambazo wanafanya vizuri.
Yeah, ni mashindano magumu ambayo Yanga wanashiriki nadhani kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25. Kwa hiyo shinikizo la kupata alama tatu, ukilitazama na kundi walilopo lina mabingwa Al Ahly, to me naweza kusema kwamba wamepambana kupata sare dhidi ya Ahly, lakini pia sare ya away, ushindi nyumbani, alama tano inachambulika hiyo, inaeleweka, ni kuona kwamba yes, Yanga kuna kitu wanacho kwenye michuano hii. Na binafsi nilikuwa nazungumzia issue ya rotation pia, nadhani niko upande wa Gamondi kwa sababu watu wanapaswa kufanya wanafanya comparison pia, lakini naona kama wamtendee haki Gamondi. Wanayemfanyia comparison ni Nasreddine Nabi ambaye nakumbuka mimi kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba alipokuja alipata nafasi ya kukaa na timu wakati timu inamalizia msimu, kama mnakumbuka. Kwenye nyakati hizo alipata nafasi ya kuiona timu vizuri na wachezaji, akapata nafasi ya kuconsult kwa baadhi ya wachezaji ambao waliingia, akaja kupindua msimu wa pili uliofuata, akatolewa mapema na kama mnakumbuka, na ilikuwa ni Rivers United kwenye Champions League, akatoka akabaki kwenye ligi na mashindano ya ndani. Hapa ndani akadominate msimu mzima akiwa na mashindano ya hapa nyumbani. Msimu uliofuata kama mnakumbuka, Nabi akaendelea kupewa nafasi ya kutengeneza timu. Baada ya hapo Nabi kama mnakumbuka akatolewa kwenye hatua nafikiri ilikuwa ni ya pili na Al Hilal, akaangukia shirikisho. Nabi huyo akaendelea kuaminiwa na kwa hapa nyumbani akawa amemudu, akawa na kundi kubwa la wachezaji ambao walishaanza kuwa nao tangu msimu ule wa kwanza, nusu msimu wa kwanza, msimu wa pili ambao alichukua ubingwa na msimu ule wa tatu wa mwisho sasa ambao ndo alimaliza na kuondoka. So licha kwamba alikuwa na kazi kubwa, alifanya kazi yake bora, lakini alipata nafasi akawazoea wachezaji, akafahamu sifa za kila mchezaji. Ilikuwa inampa hiyo room ya kufanya rotation kila ambavyo alikuwa anahitaji, pasipo kusahau uwezo wake mkubwa wa kuwatumia wachezaji aliokuwa nao, rasilimali watu waliokuwa nao. Tuje kwa Gamondi. Amekuja kwenye kipindi ambacho Nabi alikuwa ameshatengeneza timu bora sana. Kuna wachezaji ambao walikuwa ndio tunasema sawa, walikuwa na timu bora, timu pana, lakini walikuwa na wachezaji ambao walikuwa ni key kwenye timu. Yani mtu kama Mayele, Juma Shabani, yani Kibangala alikuwa ni MVP, unajua Faisal pia akawa alishaondoka, ingawa Nabi aliweza kucheza pasipo na Faisal. Lakini unaona kuondoka kwa wachezaji hao kadhaa, lakini kuondoka kwa Nabi mwenyewe ambaye tayari alikuwa ameshatengeneza msingi wa timu kwa almost misimu miwili na nusu. Anakuja kocha ambaye hana hata miezi kadhaa, watu wanaanza kudemand rotation how. Lakini watu wanasahau pia viwango vya wachezaji vinapanda na kushuka. Leo unaweza kuwa una demand rotation, mchezaji fulani afanye rotation, lakini kumbe kwenye uwanja wa mazoezi a show up. So kocha anakuja kwenye mashindano magumu yako mbele yake. Yupo kwenye ligi ambayo ina mshindani Simba ambaye ana njaa ya misimu miwili iliyopita. Alijaribu rotation moja dhidi ya IF, tulikuwa sote kule Mbeya, tunakumbuka kilichotokea. So kwangu mimi naamini kwamba Gamondi atakuja kumudu kufanya rotation pale ambapo atapata hiyo room wakati mchaka mchaka wa mashindano magumu, maybe kwa mfano kwenye michuano ya Mapinduzi tayari kule sasa atakuwa anapata hiyo room. Pia kuna wachezaji wengi watakuwa wameingia usajili mpya, kwa sababu kuna maeneo kwenye club ya Yanga bado yanahitaji maingizo mapya, hususan kwenye idara ya ushambuliaji. So mimi na leo
Leo wamefanikiwa wapi Young Africans? Yes.
Yanga bado wana nguvu ya kukaa na mpira. Yaani mpira kwao ni mali yao. Chini ya Gamondi Yanga silaha ya kwanza ni kukaa na mpira.
Kadi ambavyo unakaa na mpira una uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi, unamchosha mpinzani. Hakuna kazi ngumu sana kwenye mpira wa miguu kama kukaba. Kwa kama una uwezo kukaa na mpira, una hiyo tunasema stamina kukaa na mpira, wachezaji na wenyewe wako vizuri kwa ajili ya kutekeleza hayo maagizo ya mwalimu. Maana yake utamchosha tu mpinzani, atakaba, ikifika muda ameshachoka, concentration inapungua. Yaani ukikaba sana, mwisho wa siku concentration ya mchezaji inapungua. Ikishapungua, unaona wachezaji wanafanya makosa, unatumia nafasi, unashinda. Kwa hiyo kwangu still Yanga wameendelea kuwa dominance kwenye michezo yao mingi na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wana ball carriers wengi sana. Pacome anaweza kutembea na mpira, Aziz Ki, unaona Max Nzengeli ambaye kwa sasa hivi kidogo ni kama ametetereka, lakini binafsi naona kwamba Yanga yeah, of course wanao, lakini nadhani nafasi yao itakuwa nzuri zaidi iwapo Belouizdad atapoteza dhidi ya Al Ahly. Akipoteza hapo anabaki na 4, Yanga akija kampiga hapa na 8, shughuli inaishia hapo. So nadhani Yanga nafasi wanao, lakini ni kumuombea zaidi Ahly ashinde dhidi ya Belouizdad ili nafasi ya Yanga endelee kuwa